Ni ibada ya siri. Sawa? Ni ibada ya nini? Ya siri. Kwa hiyo jitahidi iendelee kuwa siri. Mnajua kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala saumu ameipa malipo makubwa sana kuliko ibada zingine? Mtume akasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam. Sawa? Fahasanatun fahasanatu bi'ashri amthaliha. Kila kitendo anachokifanya mwanadamu basi ni cha kwake. Jema moja ni sawa na mema 10. Kwa maana kwamba huyu mwanadamu kila kitendo ambacho anakifanya ameshaambiwa malipo yake, kwa hiyo anajua jema moja unalipa kwa sawa na mema mangapi? 10. Allah Mtume, hii ni hadithul qudus, hadithul qudus. Illa siyam, isipokuwa saum. Hii ndio Allah hajatoa malipo yake, hajaweka wazi. Akasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika hii saum ni ya kwangu. Yani matendo mengine umeachiwa wewe, lakini Allah akasema saum ni ya nani? Ni yake. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika saumu hii ni ya kwangu na mimi ndio ninailipa hii saumu. Na akatoa sababu akasema taraka shahawatahu wa ta'amahu min ajli na min ajli maabudi. Ma adri hadha ma arifu, hadha ma arifu, yumkin hadhi riwaya ukhra, lakini ma arifu. Taraka shahawatahu wa ta'amahu min ajli, sawa? Kwamba huyu mtu ameacha chakula chake, ameacha matamanio yake, kama vile mtu ameoa basi hata kukutana na mke wake, si ndivyo? Lakini pia ameacha chakula chake, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu yangu. Kwa maana ya kwamba huyu mtu alikuwa na uwezo wa kula na wala mtu asijue kama kala, na wakati huo akawaambia watu nimefunga. Kwani watambishia? Hii na kwa sababu saum ni ibada moja adhim sana. Yani Allah ameinasibisha kwamba umeifanya kwa ajili yake kwa sababu haijulikani. Mtu hajui. Wazi? Mtu hajui kama umefanyaje? Umefunga au hujafunga. Sababu una uwezo wa kula na mtu ukamwambia nimefunga, wala asijui. Kwa hiyo somo kama hizi inatakiwa tu, ibada kama hizi kama za somo ambazo malipo yake ni makubwa, inatakiwa sisi wanafunzi tujitahidi sana tusidhihirishe, watu hata wasijue. Sawa? Nikupeni mfano wa mmoja katika wema. Yeye alikuwa anafunga saum na watu hawajui. Sasa alikuwa anafanyaje ili watu wasijue? Alikuwa akifunga akitoka nyumbani, sawa? Akitoka nyumbani ile asubuhi anaenda kazini kwake sokoni huko, anatoka na mkate pale nyumbani ile asubuhi. Anachukua mkate wake anatia kwenye nini? Kwenye mfuko, anatoka nao, anaenda nao sokoni kwake. Akifika kule sokoni anaugawa ule mkate, hauli. Mmeelewa vizuri? Wale nyumbani wanaelewaje? Baba kama ni baba au ni mama au ni kaka, lakini yeye alikuwa ni baba. Adh-dhahir kana aban. Hajafunga, sio? Kutoka na mkate, maana yake kaenda kulia wapi? Kazini kwake. Ndivyo wataelewa hivyo. Wazi? Na wale wa sokoni wanaelewaje? Leo huyu amekula nyumbani kabakiza, akaja kuwagawia watu. Lengo ni nini kufanya hivyo? Wasigundue ibada yake, kwa sababu kula ndio kawaida, ni kawaida. Kwa hiyo mtu hawezi kujisifu kwa sababu kanywa eti nimekula chai nimekunywa nini. Ni jambo la kawaida. Jambo ambalo linaweza mtu akajisifu ni jambo la ibada ambalo la saumu, tena za sunna ambazo watu wengi hawazifanyi. Hiyo ndio linaweza likaingiwa na riaa, mtu akajiona au akaingiwa na ujub, sawa, kujiona yeye ni bora kuliko wengine au kadha. Kwa Ibada kama hizi mtu anatakiwa afanyeje? Asiziweke wazi, ajitahidi kadri anavyoweza yeye. Wazi? Na ikiwa ni la budda min dhalik, kwamba lazima atajulikana, basi asijiachie kiasi hicho. Pale anakunywa maji yake au uji kidogo hivi kadha, khalas. Basi. Kwani utakufa wewe mpaka kuja kufika Isha utakufa na njaa? Eh? Utakufa na njaa. Utakuwa na nguvu zako tele tu. Kwa hiyo kujifunza ili ibada yako, kwa sababu pale wewe unachokichunga sio kila mtu ajue kama umefanyaje, umefunga. Mmeelewa enyi wanafunzi? Hey, kwa hiyo hakuna haja ya mtu ajue. Kwani yeye ndo anayekulipa? Allah ameshajua khalas, sababu umefanya kwa ajili yake. Alafu mambo mengine yanaendelea. Saumu imepita, tena umefanya kwa siri, malipo makubwa zaidi, na wakati huo huo mambo mengine pia umeshiriki. Yaani darasa umewahi kawaida kama watu wengine. Mmeelewa vizuri? Aiyo. Lakini ukitaka ujicheleweshe kule kupiga ugali, uji, kila atakayekuja akakuona atakuwa anajua umefanyaje? Uko umefunga. Sababu huu sio muda wa kula ugali. Na yeye mwenyewe utakuwa unajiona kwamba huyu akiniona tu atajua mimi nimefunga. Kuna namna ambavyo shetani atapata mwanya wa kuingiza nini? Riaa, kwa hiyo kuonekana kama umefunga kwako. Tumeelewana vizuri? Hili jambo la kwanza. Lakini la pili, saum ni sunna. Kusoma ni nini? Wajib. Kwa hiyo ikikutana viwili kati ya wajib na sunna, kipi kinatangulizwa? Wajib. Sawa eh? Kwa hiyo isije ikawa sunna inakuzuia kufanya vitu vya nini? Vya wajib. Hiyo ni miongoni mwa vitimbi vya nani? Vya shetani. Akakushughulisha na kitu ambacho ni sunna, ikawa ni sababu ya kuacha nini? Wajibu. Hali ya kuwa wajibu Allah ndo anapenda zaidi kuliko nini? Kuliko sunna. Au nyinyi hamjui hilo? Allah kati ya sunna na wajibu anapenda sana nini? Eh? Ile hadithi inasemaje? Ile dalili inasemaje? Simehifadhi hadithi kwenye Arbauna Nawawiyya. Inasemaje? Ala kulli hali mimi nimesahau mwanzo wa hadithi. Lakini hii hadithi inazungumzia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mja hatojikurubisha kwa kitu kwa Mola wake ambacho Allah anakipenda zaidi kama ambavyo atakapojikurubisha kwa mambo ya nini? Ya wajibu. Sawa? Ndio maana hiyo hadithi, mambo ya wajibu. Na baada ya hapo ndio inafuatia mambo ya nini? Sawa? Ya sunna. Baada ya hapo inafuatia mambo ya sunna. Kwa hiyo jambo la wajibu linatangulia kuliko baadaye inakuja jambo la nini? La sunna inakuja pale kuzibaziba zile ile mapungufu mapungufu ambayo yametokea katika ile ibada ya wajibu. Fahamtu ya shabab? Tayib.